MCL Digital.
Mama yetu aliumwa kwa muda mrefu, lakini majuzi hali ikawa sio nzuri sana, akapelekwa katika hospitali ya Amana na akapewa dawa na huduma nyingine za awali, tukamwacha pale. Leo asubuhi ndo tunaenda tunapata taarifa kwamba mama amefariki.
Mnatarajia kuzika lini?
Kuzika tutakuwa hapa nyumbani kwa mkwe wake Mr. Baregu leo. Vikao vya wanandugu kesho, kesho kutwa siku ya Ijumaa tutakuwa na kuaga kanisa hapo Chang'ombe, kanisa la Chang'ombe, na kuweza kuanza safari ya kuelekea Bukoba kwenda kumhifadhi mama yetu. Mama atasafirishwa yeye kwa ndege siku ya Jumamosi.
Tunafahamu kwamba Erick Kabendera yuko gerezani. Vipi kuhusiana na taarifa za msiba?
Eric asubuhi kapelekewa taarifa gerezani. Wengi tunajua msiba wa mama unavyoshtua, amepokea habari hizi kwa mshtuko mkubwa, lakini tukajaribu kuongea naye na kumweka sawa. Taarifa zimemfikia na tumempelekea leo na tumezungumza naye. Kwa hiyo sisi tunaendelea na shughuli zetu kwa ajili ya kumhifadhi mama katika nyumba yake ya milele.
Mimi ni mtoto wa Mwalimu Verdiana Protazi Mjwahunzi. Mimi ni mtoto wa pili katika tumbo la huyu mama, Eric akiwa mtoto wa saba. Mama yetu ameugua muda mrefu, tumekuwa tukimuuguza. Tatizo lake kubwa ilikuwa ni keloids. Lakini wote wakati unamkuta tulikuwa tumempeleka hospitali ya Amana, keloids zilizidi na pia alivimba mwili. Kwa hiyo mama tumemkuta jana usiku kuamkia leo pale katika hospitali ya Amana. Pale Amana amekaa siku mbili, alilazwa siku mbili. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika taratibu za kupeleka maiti nyumbani kwa ajili ya kumpumzisha mama yetu huko Bukoba, Katoma, Kashenge. Naomba tu tusupport tuweze kumlaza mahali pema, tuweze kumpumzisha mama yetu mahali pazuri.
Subscribe MCL Digital.